Barabara kabisa ni saa 10 alasiri majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba buheri wa afya popote pale ambapo natazama taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Karibu, jina langu ni Suleiman Yeri na tumekuandalia mengi alasiri hii, tuandamane. Maafisa watano wa kituo cha polisi cha Gigiri waliosimamishwa kazi kufuatia kutoroka kwa washukiwa 13 wa uhalifu wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 kila mmoja. Maafisa hao wametakiwa kushirikiana na kitengo kinachohusika na uchunguzi wa kisa hicho na kufika katika afisi hizo mara mbili kwa wiki. Amri hiyo imetolewa na hakimu wa mahakama ya Milimani Martha Nanzushi.
And Gerard Motuku. Here for the state. 14 days pending investigation for the grounds on the face of the affidavit that they were yet to. He is a parent with a sick child. The respondents be and hereby admitted to bail on the following terms. Each respondent shall execute a personal bond of 200,000 shillings each with one surety. The surety shall also execute a personal bond of 100,000 shillings on behalf of each respondent, and they are to ensure the attendance of the respondents to the office of the investigating officer twice a week for the period requested of the 14 days. The ruling is dated and signed in open court in presence of all parties.
Mtu mmoja amesombwa na maji ya mto Seiya na hadi sasa